Biblia inasema katika Zaburi 23 mstari wa 4,
The Bible says in Psalm 23 verse 4, it says,
inasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
yes, once I'm crossing the shadow of death,
sitaogopa mabaya.
I will not fear for bad things.
Leo watu wengi wanapita kwenye magonjwa, wanaogopa, wanaona mauti.
Today people are suffering from sickness and they are afraid and they see death.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kuna vitu vilijifunua kwenye ulimwengu wa roho ambavyo si sahihi,
Because there were things that were revealed in their dreams that they not right, and they received them.
wakazipokea, na walipozipokea zilileta hofu, zikamwondoa Mungu.
And when they received them, it brought fear and took out God.
Wanapopita wanaona mauti na magonjwa hayaondoki, na mateso kwao yanakuwa kama nyumbani.
When they pass, they see death, and the sickness don't come out, and the persecution, it becomes your home.
Biblia inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
The Bible says, when I'm crossing the valley of death, I will never fear.
sitaogopa mabaya. Hichi ni kiwango ambacho kanisa linapoelewa
This is the level that the church, when they understand
na linapofikishwa hapo kwenye tunda la Roho na ile hekima ambayo imejenga nguzo zake saba.
and they taken to that level of fruit of God, and there's a wisdom that is have 7 categories.
Kwa maneno mengine, wanapopata hiyo hekima, Mungu anaanza kusema hawa ndio nataka niachilie uungu wangu ndani yao,
In another word, once they get the wisdom, God starts to say, these people that I want to release my wisdom on them,
ili yafikie maono niliyosema nao kabla wakiwa nyuma hawajaokoka.
so they may reach to the vision that I talked to them before they came here.
Mtu anapookoka,
Once a person gives his life to Christ,
Mungu huwa anajifunua kwao na kusema mema anayekusudia juu yao.
God will reveal himself to them. And they tell the good thing that he wished for them.
Maana ni watoto wachanga waliozaliwa wanaotakiwa kumwakilisha Mungu duniani.
Because the infant that were born in Christ that were supposed to present God in the world.
Maana ukiokoka haijalishi umri wa miaka yako.
Because when you are born again, it doesn't matter your age.
Inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyoweza kugoshiwa,
It say like the infant that were born now wish for good milk that is not mixed.
ili katika hayo mpate kukulia wokovu.
So through it you may be raised by Christ.
Na Biblia inasema kwenye Wakorinto, anasema unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita.
And as the Bible says, you become a new person and as the old things are past.
Uliza watu wote waliokoka walipompokea Yesu Kristo kutoka mioyoni mwao
Ask everybody that who is born again. Once they receive Christ from their heart and they were filled by the Holy Spirit,
na wakajazwa na Roho Mtakatifu, mbingu zinafungukaga kwao
heavens opens for them.
na maono ya Mungu yanakuja na ndoto.
And the vision and the dream of God comes to them.
Mungu anaanza kuwaambia kitu anachotaka kufanya kwao,
God is start telling them what he wants to do to them.
kwa sababu ni wamezaliwa upya, ni watoto wake.
Because they have been born again. They are children of God.
Anataka kuwarithisha baraka za Ibrahim kwa njia ya imani,
He wants them to inherit the blessing of Abraham through faith.
maana amewatambua sasa ni watoto wake aliowanunua kwa damu yake,
Because he understands is his children and he bought him through his blood.
wako duniani.
They're in the world.
Mungu hataki kufanya hasara.
God don't want disadvantage things.
Sijui kama unanielewa kitu nasema.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sasa ndoto zile zinakuja.
Now those dreams comes.
Muulize kila mtu alipookoka,
Ask everybody when he came born again.
ndipo utajua aliota nini, ndipo utajua Mungu amemwitia nini.
Then you understand what there was a dream. Is then you understand what God is calling him for.
Sasa ili zije kutimia,
So if they come to happen, read about Joseph.
ukamsome Yusufu. Alizipokea wakati alipookoka, ni kama vile kuzaliwa akiwa mdogo.
He received them when he was born again. It's like he was born a new baby.
Haleluya.
Hallelujah.
Zinapokuja zile ndoto haziwezi kutimia hapo.
Once those dreams comes, they just don't fulfill there.
Kuna kitu Mungu anaongea na mtu fulani hapa.
There is something that God is teaching someone here.
Zile ndoto ndio ambayo umewekewa zije kutimia ukiwa duniani.
Those dreams is that that God have put at you for they come to pass when you're in the world.
Ziwe za kubarikiwa, ziwe za utumishi, ziwe za kuinuliwa, ziwe za kusoma, ziwe za kutoka nje, lakini utaambiwa kabla.
If it's for blessing, if it's for call, if it's for being promoted, if it's for schooling, if it's for go out of the country, but you'll be told before.
Ni mipango ya Mungu aliyoiandaa kwa ajili yako
It's a progress that God prepared for you.
ili ije itokee.
For them to happen, you sit in the church.
Unakaa kanisani. Unapokaa kanisani, Yesu alipoondoka aliwaambia wanafunzi wake, kaeni mkauhubiri ufalme wa Mungu
Once you sit in the church, when Jesus left, he told his disciples, sit and they teach about my kingdom.
na kuhubiri kwa kila kiumbe na kuwafundisha yote Niliyowaamuru.
And they teach to every person. And teach them everything that I teached you.
Sasa unapokuja kanisani, umeokoka na umepata ndoto hizo, unaona roho yako inafurahi, Mungu ataniinua, Mungu atanibariki, Mungu atafanya njia, maana umeona hiyo njia.
So when you go to church, you've been born again, and you have those dreams. You see your heart is happy. God will raise me. God will bless me. God will make a way. Because you have seen that way.
Lakini Biblia nasema lazima ufundishwe.
But the Bible says you must be taught.
Unapofundishwa kuna vitu ambavyo ulijengewa kwa zamani
Once you have been taught, there are things that were in you before that the devil put it in, and the world did that in you.
na adui na dunia ndani yako. Mungu anaanza kukurudisha.
God start to put you back.
Shauku yako ni nini?
What is your...
Ni kwa sababu kuna kitu umekiona katika ulimwengu wa roho
It's because there is something that you're seeing in spiritual.
ni kizuri kuliko.
It's very wonderful.
Biblia inasema Yesu alipoona furaha iliyowekwa mbele yake,
The Bible says, when Jesus was focusing on the joy that was ahead of him,
maana yake mwingine aliona maono yaliyowekwa na Mungu kwamba atakuwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, niko ambaye niko.
that means he saw the vision that God put it for him, that he's going to be the Lord of God, Lord and the King of Kings.
Biblia inasema Waebrania 12 mstari ule wa pili,
The Bible says, Hebrew 12, that chapter 2, verse 12.
Biblia inasema Yesu Kristo aliustahimili msalaba kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake.
Jesus Christ, he tolerated the cross because of the joy that was put ahead of him.
Aliustahimili msalaba, akaidharau ile aibu.
He endured the cross. And he denied the shameness.
Kwa nini unaidharau aibu Yesu na unadhalilishwa pale msalabani,
Why are you ignoring the shame? And you're being
kwenye cross pale?
in the cross.
On the cross.
Wakati anadhalilishwa, Yesu haangalii ule msalaba, yeye anaangalia ahadi ya baba yake ambaye amemwekea.
Once he was on the cross, Jesus did not look the cross. He was put looking the promise of God that he put it for him.
Ndio maana akashinda msalaba.
That's why he overcame the cross.
Mungu anasemaga na watoto wake, anawapa njozi, anawapa maono, ni namna gani utakuwa.
God talks to his children and he gives them dreams. He gives them vision. How will you be?
Alafu anapokufundisha anakuacha upite kwenye bonde la mauti.
And when he teaches you, he lets you pass through the valley of death.
Saa hiyo amekuwekea hekima ndani yako.
And that moment you have put wisdom in you.
Unapopita watu wanashangaa, wanakuambia si umsaliti huyo Yesu, si umwache, kwani unateseka?
Once you pass, people are surprising. You say, I live the Jesus Christ. Abandon him. Why are you suffering?
Si unaona unataka kufa na magonjwa?
You see you are about to die with sickness.
Wao wanasema kuna kitu fulani nakiona, bila kupita hapa sijakifikia.
You say, there is something that I see. Without crossing here, I won't reach there.
Hii ni shule yangu, nataka niifikie, na muda si mrefu nakwenda kuifikia.
This is my school. I want to reach there. And in no time I'll reach there.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand. Oh yes.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
Kwa sababu unapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti
Because when you pass through the valley of death,
hutaogopa, kwa sababu uungu wa Mungu uko pamoja na wewe.
you shall not fear, because the kingdom of God is with you.
Yesu asema nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Jesus said, I'll be with you till to the very end of the day.
Ndipo alipoweza Yusufu.
Is then Joseph came to overpass.
Ndio maana aliweza Elia.
That's why Elijah overpassed.
Ndio maana Kristo Yesu aliweza.
Even Jesus Christ overcame.
Nataka nikwambie na wewe unaweza.
And I want to tell you, you are able.
Usiangalie huo ugonjwa, hata kama unakuonyesha utakufa.
Do not look on that sickness. Even if it shows that you're going to die.
Usiangalie hizo gharama uliotumia,
Don't look on the price that you used.
hata kama unapita pabaya.
Even if you're passing through hardships.
Usiangalie ile kutokwa damu kama yule mwanamke wa miaka 12.
Don't look on your situation of bleeding like that woman.
Aliona uzima mbele yake, alijua hapo anapita.
He saw life ahead of her. He knew he's going to pass here.
Hiyo njia alijua sio ya kimungu, ndio maana akapigwa na hayo.
He knew that way is not from God. That's why he was hit by those things.
Lakini akasema sitakufa, nitaishi nipate kuyasimulia matendo ya Mungu.
But she said, I will not die, but I will live and testify the goodness of God.
Akaondoka kumfuata Yesu.
She left and followed Jesus.
Alipofika hakutaka kikao cha dini,
When she was there, she didn't want any meeting of religions.
hakutaka kikao cha wazee wa kanisa.
She didn't want the meeting of leaders.
Alipita anasema namfuata mkuu wa uzima,
She passed and said, I'm following the King of life.
hata kama nina mateso haya.
Even if I have these persecutions.
Akaazimu moyoni mwake, maana alijua Yesu alisema pasipo mimi ninyi hamwezi.
He aimed in her heart because she knew. Jesus said, without me, you can't do anything.
Akasema namfuata yeye anayeweza, nikiligusa pindo lake tu
She said, I'm following the person that can. Once I touch his clothes, and my sickness will go.
ukoma wangu utaondoka, mateso haya yataondoka, kansa itaondoka,
Persecution will leave me. Diabetes
Njia za shetani nazo zilikuwa hapo.
The way of devil was there.
Anamwambia, wewe ni wakufa.
He was telling her, "You're gonna die."
Akaambia yuko mkuu wa uzima.
He said, "There is a king of life.
Sitakufa mpaka nifike kwake.
I won't die until I get there."
Nataka nikuambie, yuko mkuu wa uzima.
I want to tell you, there is a king of life.
Hautakufa mpaka uwe mzima.
You shall not die. You're gonna be alive.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand. Oh yes.
Sema amina.
Say amen.
Maadamu umefika hapa,
As long as you came here,
tamani moyo wako, mwangalia Yesu katika roho, aliyeshinda mauti na kuzimu.
wish in your heart, focus on Jesus spiritually, that he overcame the death and hell.
Aliteswa, kadhalilishwa.
He was tormented and he was,
Hata kama ulidhalilishwa, ninaona wanadamu ambao kwa nia njema, wenye moyo safi, waliopitishwa kwenye mambo mabaya.
even if you have been, I see humans that in a good tension, they have clean hearts, they are suffering.
Ninamwona mtu ambaye amekwenda kuhitaji msaada,
I see a person that went to seek for help,
na wale watu walikuwa na uwezo wa kumsaidia, lakini wamemgeuka, wanamnena mabaya, anaondoka na hiyo riziki kidogo.
and those people had the position to help her, but have turned against her. They utter bad words, and they take that little she had, and the way she get there, they took even that.
Hata hapo alipofika wanamnyang'anya hata hiyo, wanamchafua.
They are very.
Bwana ananiambia siku hii ya leo anataka kukuinua.
God is telling me today, He wants to raise you.
Wamekunyang'anya kibali chako, wamekunyang'anya kibali chako wewe.
They took your favor. They took your right.
Bwana ananiambia hata kama walikutesa miaka mingi, uhai wako uko mikononi mwangu mwanangu, uhai wako uko mikononi mwangu mwanangu, nitakuinua juu, nitakurudishia kibali chako, na kila jicho litaona kwamba mimi ni Mungu niliyebadilisha historia yako.
God is telling me, even if they torment you for many years, your life is in my hands, my child. Your life is in my hands, my child. I'm gonna raise you, and I'm gonna give you back your favor. And every eye is gonna witness that I am the God that have changed your history.
Jesus,
Yes,
Jesus.
yes.
Bwana anasema na watu walionyang'anywa vibali vyao.
God is talking to the people that have been taken their right away.
Mungu anasema na wale walionyang'anywa vibali vyao,
God is talking to you that you have been taken your right away.
vibali vya urithi wao, vibali vya huduma zao, vibali vya kazi zao, vibali vya afya zao.
The right of your inheritance, the right of your call, the right of your work, the right of your health.
Mungu anazungumza nao, na anapozungumza nao naona mbingu inafunguka.
God is talking to you. And when He's talking to them, I see heaven is opening.
Jesus.
Yesu Kristo.
Naona mbingu inafunguka.
I see heaven is opening.
Jesus.
Yes.
Na itajulikana ni Yesu wa Nazareth,
It's gonna be known that is a Jesus of Nazareth.
na itajulikana ni yeye peke yake anayekushindia mauti na kuzimu.
It's gonna be known as Jesus only. Those that are death and hell.
Jesus.
Jesus.